Inawezekana huyu binti ya kutambua kwa kaka yake anafanya biashara ya dawa za kulevya.
Inawezekana hakuitambua.
Tulivyofunga shule bado alikuwa hapatikani.
Sasa ulikuwa unaelekea wapi ama kwenu haswa ni wapi?
Unamaanisha nini kwani?
Namaanisha kwenu unapoishi ni wapi?
Nyumbani kwetu ni hapa. Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie, naomba unishike mkono na usiniache Baba, naomba usiniache kama wazazi wangu walivyoniacha. Peke yangu siwezi mimi jamani, siwezi. Dada,
Niambie.
dada, nimekuita, nimekutafuta kote kule mpaka jua huko.
Si unajua tena nikiwaga huku sisikii kabisa yani. Niambie.
Afu dada, wewe unapenda usafi na kuona.
Mara moja moja.
Sasa dada, mimi kuna kitu nilikuwa nataka nikuombe.
Kitu gani hicho?
Dada, mimi naomba unifundishe kazi.
Kazi? Kwani hujui kazi?
Yaani mimi kitu ninachojua ni kuosha sahani yangu na kikombe changu basi.
Kikombe, sahani. Basi. Kabisa?
Kwa sababu dada, sisi shuleni hatuna kazi za kufanya, yani hatupewi kazi kama hizo.
Makubwa.
Hatuoshi vyombo, hatudeki. Na ikitokea hivyo labda ukute mtu kafanya kosa alafu akapewa adhabu, ndio tunapewa adhabu za kuosha vyombo, za kudeki. Lakini mimi sijawahi kukutwa na kosa lolote, kwa hiyo sijawahi kufanya kazi hizo. Kwa hiyo naomba unifundishe kazi.
Mbona sasa makubwa, pole.
Usijali.
Lakini hata sijui nikwambieje. Haina shida. Mimi nitakufundisha kazi zote. Yaani kazi zote nitakufundisha.
Kweli?
Ila tuwe mvumilivu. Maana kuna zingine ngumu. Nitakufundisha kazi zote kwa sababu wewe sasa hivi ushakuwa mkubwa na ipo siku utakuja kuwa na familia yako, itakubidi tu ufanye kazi.
Sawa, haina shida.
Mimi nitakufundisha kazi zote, nitakusijali.
Asante. Basi mimi nianze kukusaidia hiyo.
Aya. Ngoja basi mimi nipite huku ili nikapange pange ya maua. Sawa?
Haya.
Haya.
Hii rahisi. Kumwagia hivi maji rahisi sana. Dada, shikamoo.
Karibu, nikusaidie nini?
Namuulizia Mzee Siraj.
Suraj. Suraj. Jina lake la pili nani?
Siraj Khan.
Siraj Khan. Hapana. Hapa tuna mtu anaitwa Siraj Khan. Kwani amekwambia anafanya hapa kazi?
Ndio, hii ndio ofisi yao.
Ah.
Tena alikuwa anafanya kazi kama msaidizi wa Mr. Roy Mam.
Ah, I see. Ah, okay. Nahisi utakuwa unaongelea watu ambao walikuwa wanafanya kazi hapa last time. Lakini actually ili jengo limeuzwa na kampuni yetu ndio ina operate hapa sasa hivi.
Unasema?
Yeah, jengo limeuzwa.
Ili jengo limeuzwa? Oh, jamani.
Pole. Kwani wewe ni nani?
Mimi ndo mtoto wa mwenye ofisi hii, marehemu babangu Mr. Roy Mam.
Pole. Hawapo tena hapa.
Oh, Linda.
Hey, dada.
Niambie.
Sasa hizi
Nzuri, unaonekana umechoka sana, pole.
amna.
Vipi?
Ah, we acha.
Maana mpaka nikaingiwa na wasiwasi, huenda huyu mtu kapotea. Ka?
Dada, siwezi nikapotea mchana. Ingekuwa usiku hapo sawa.
Mchana, ingekuwa usiku hapo sawa. Wewe subiri uone siku napotea mchana kutwa. Niambie.
Salama.
Sikia, nenda pale sebuleni kuna chakula. Maana chakula kishakuwa cha jioni tena sio mchana.
Yaani dada, hata hamu ya kula sina. Siwezi kula kabisa. Labda tu nikatoe vile vyombo, mimi nitakula hata baadaye sana, ila sio sasa hivi.
Linda, za kutwa umeshindaje?
Salama mama, shikamoo.
Marahaba.
Pole.
Asante mwanangu, tumeshazoea. Maana na haya mafoleni ndo tunazidi kuzeeka.
Mama, unajua hujazeeka? Yaani bado mama kijana.
Vipodozi tu hivi vinakudanganya. Mimi mzee.
Haya bwana.
Vipi? Ulifanikiwa ile safari yako ya ofisini?
Mama, huwezi amini sijaambulia chochote kile.
Kivipi?
Nimekuta ofisi imeuzwa. Supermarket ile ya mama imefungwa na jina kabisa limebadilishwa. Yadi ya magari hakuna gari hata moja.
Coku huyo ama?
Nasikia sijui kuna mtu gani mwenye pesa zake ndo kanunua pale, anataka ajenge ghorofa.
Yamekuwa hayo. Makubwa. Lakini Coku ni mtu wa namna gani? Yaani amekuwa ni binadamu lakini ana roho za kishetani za kijini. Jamani. Mbona hafanani? Makubwa. Basi haina jinsi. Sasa utaendelea tu kukaa hapa. Lakini mimi nina imani shule zikifunguliwa atarudi anti yako. Atakuwa tu yuko safarini Uganda.
Lakini mama,
Lakini nini? Linda, mimi nina uhakika shangazi yako atakuja. Yaani nina uhakika. Twende mezani tukale chakula. Kimeshakuwa tayari.
nakuja mama. Nakuja.
Karibu mama.
Haya, asante. Haya Mangi, naomba madaftari 10.
Ndio. Ndio. Kaunta buku ya kawaida.
Nipe kaunta 5 na za kawaida 5.
Ndio.
Na kalamu.
Na kalamu.
Kalamu
Za blue nyeusi.
za blue.
Za blue. 10.
Nyeusi 5 kama zipo na blue basi nipe 5.
Nyeusi hamna, zipo za blue.
Haya, haina shida.
Na nini tena?
Nipe na white dent kubwa.
Kubwa, kubwa.
Nipe na kiwi nyeusi kubwa moja.
Na kiwi. Sawa.
Okay. Una sabuni za miche?
Zipo.
Nipe miche miwili.
Sawa. Kingine?
Amount?
Amount. Jumla 48,000.
Unaona nitaka kusahau. Una losheni nzuri vilaini ambayo haichubui.
Ipo. Kuna Blue Red, E9, Cocoa Butter.
Basi nipe hiyo kokoa.
Cocoa Butter.
Hii hapa.
Haya, ukijumlisha
Jumla itakuwa 55,500.
ndo napunguzwa hapo.
Punguzo lipo kwa sababu mara ya kwanza ilikuwa 58,800. Punguzo 300.
Afue mange wewe. Kweli hapa mjini umetumwa hela. Yaani umenipunguzia 300 kweli.
Ni sawa mama.
Haya.
Haya. Haya.
Haya.
Chenji yako hii hapa.
Asante.
Karibu tena.
Haya.
Haya.
Hanging round after last orders, we're still so far from home.
Oh, Linda.
Mama.
Naona unapanga panga.
Ndiyo mama, si unajua kesho mchana natakiwa kuripoti.
Ni kweli. Lakini tutakukumbuka. Si unajua tumeshakuzoea hapa nyumbani.
Mama, yaani hata mimi nimewazoea nitakumbuka.
Kweli.
As time goes by, won't keep heading round in circles, never letting go, never letting go.
Mama. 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 Mama, asante sana. Mama, nakushukuru sana kwa unaonifanyia. Mwenyezi Mungu akuongezee na akuzidishie zaidi ya hapa.
Linda. Usijali Linda, usijali. Linda, mimi ni mama yako. Haya ni majukumu yangu Linda. Lazima nikuhudumie. Sawa. Kwa hivyo usijali.
Mama, unanijali sana mamangu.
Linda, asante kwa kushukuru mwanangu.
Pita. Linda.
Shikamoo mwalimu.
Marhaba Linda, ujambo?
Sijambo.
Za likizo?
Nzuri.
Vipi anti ya jambo?
Mwalimu, anti sijamkuta wala sikufanikiwa kumuona na sijui alipo.
Kwa hiyo likizo ulikula peke yako?
Ndiyo, nilipewa tu msaada na watu,
Watu?
kwa sababu Ile nyumba yetu imeuzwa.
Imeuzwa. Oh my God. Hebu kaa. Kaa Linda.
Asante.
Lakini anti amelipa ada, amekuwekea hela kwenye akaunti yako eh?
Hapana, ada haijalipwa kwa sababu kitabu changu cha benki sikioni. Ndio maana nakuja hapa mwalimu, naomba niendelee tu na masomo yangu, alafu anti akipatikana ada italipwa tu.
Usijali Linda. Swala la ada, ada ya mtihani wa mwisho mimi nitalipa. Anti yako akija atarudisha.
Mwalimu, asante sana, asante.
Usijali. Ila bidii yako, ongeza bidii kwenye kusoma, sawa?
Sawa mwalimu, asante sana.
Sawa Linda. Aya, haina shida. Nenda kajiandae. Si mnajua Jumatatu mnaanza masomo eh?
Ndio,
Sawa? Aya.
asante.
Aya Linda. Hadi sasa anti yako hajalipa ada, na hii ni barua ya kukusimamisha shule.
Kwa hiyo madam, niondoke?
Ah, kufa hufi, ila cha moto utakiona.
Madamu, hapana.
Umejaribu kuwabembeleza labda wasubiri kidogo,
Mama, hilo limeshindikana kabisa.
na mimi kwa kweli sasa hivi uwezo sina wa kukusaidia.
Mama, usijali, mi nitafanya kazi zote za hapa nyumbani.
Vipi huyo binti yako? Anafanya kazi vizuri mndani?
Kwa kweli anafanya vizuri sana sana.
Sawa, hatuna jinsi.
Na nishampatia barua ya kumsimamisha shule.
Nimeona, lakini niliogopa nikitangulia mimi kusifia humu ndani kidogo itakuwa habari nzito. Lakini nakujua mwenzangu, pangekuwa patoshi hapa au unaogopa?
Ungeama ndani humo.
Najua.